Eli, unaona huyo kijana? Uko wapi? Ametorokea wapi? Ama ni Black Jeans? Black Jeans ndo ametuma watu hapa wani attack. Hanijui. Johnny ona amekufa. Watu hawanijui. Yaani mtu tu anatoka kwenye anatoka na kuja kwa territory zangu. Black Jeans, utajua ujui leo. Na kushuku wewe ndo umenitumia mtu. Lakini una bahati. Mimi ni queen. Hata ajaribu kuniua hawezi. Sawa, sawa. Acha hiyo Black Jeans akuje. Kaa hapa Eli. Najua hajaenda mbali, atarudi tu. Kijana anafyatua fyatua hapa. Anastua Queen. Queen! Maisha yake iko hatarini. Mi hakuna mwenye ananishtuanga. Bunduki tua tua tua. Gasia. Ona huyu jamaa. Black Jeans.
Hey, Queen. Hey, huku kunaendelea aje?
Wewe ndio umetuma watu wako ani attack, si ndio?
Ah, si mimi. Tulia, tulia Queen.
Wewe ndio umenifanyia hiyo nini?
Si mimi.
Setup.
Si mimi Queen. Sikiza. Si mimi. Mimi
Ni nani? Hakuna venye mtu anaweza toka kwenye anatoka kuja kunishoot.
hata huyo jamaa simjui.
Umjui aje?
Hata simjui hata kidogo.
Black Jeans. Isikuwe ni wewe umenifanyia setup nikufe.
Hapana, hapana, si yeye Queen.
Wewe tena naanza kukushuku, naweza nichukulia mali zangu. Mtu atatoka wapi kwenye anatoka kuja kuniataka hapa na watu wangu?
Hapana. Si mimi Queen. Ni venye tu maneno hutoka kighafla. Si mimi. Si mimi Queen.
Kama si wewe ni nani? Alafu umetoroka kwa nini? Unajua kwa hii biashara hufai kutoroka.
Najua lazima.
Kwa hivyo wewe ni muoga. Nafanya biashara na muoga.
Najua nini Queen? Si ati mambo na uoga. Unajua huwezi gojea risasi hii. Alafu na unaona pia kijana amelala hapa hivi, wewe uko na.
Mimi nimetoroka. Huyo ashakufa. Achana na yeye akufe, nitatafuta mwingine. Ndo huyu Eli, hata mwenyewe hajatoroka na ni mtoto. Wewe ni nani mtu mzima anafanya biashara na kimuoga? Ama wewe ndio ulikuwa umewatuma umeenda huko kuongea na wao?
Hapana Queen.
Black Jeans.
Ah, si mimi Queen.
Ni venye nakuamini. Otherwise saizi ungekuwa chini. Na sitaki mchezo. Hakuna venye ati risasi zitapigwa pigwa hapa unaanza kukimbia kimbia.
Hapana Queen. Unajua pia hata nikiwa hapa hivi pia nakuwa na wasiwasi. Sio?
Wasiwasi kwa nini?
Sijajua maneno venye kunaendelea Queen.
Hata mimi sijajua. Hata nilikuwa nadhania ni wewe umetuma watu wako wakuje waniue. Lakini mimi siwezi kufa kwa taarifa yako.
Hapana.
Mimi ni queen, niko na nguvu, siwezi kufa.
Hapana, siwezi. Siwezi tumana Queen.
Wameua mtoto. Hebu kwanza ni test hii damu yake.
Hey, Queen. Hey, mbona siku hizi umeanza gani?
Nini unatoroka ukienda wapi wewe?
Mbona umeanza gani siku hizi?
Gani hizo?
Hey, unaramba damu ya mtu.
Kitu kidogo hiki, hata mwili naweza kula, si ati damu.
Mimi hata tukiwa shule sijai kuwa na hiyo.
Ndio maana nakuambia umekishwe bosi wako na wewe hamjanichezea.
Hey,
Wanaua mtoto bure.
hey, Queen. Sijaiona kitu kama hiyo.
Mimi chakula changu ni damu, kama hujawahi jua, mimi ni queen.
Eh, sijaiona.
Na ndo nipate nguvu mimi hukunywa damu.
Sijaiona kitu kama hiyo.
Rudi huku, sasa unatoroka nini? Wewe ndo uliingia kwa biashara zangu. Wewe ndo ulinitafuta.
Hiyo.
So chunga sana nisikunywe damu yako.
Eh. Yaani nimestuka. Sijaiona kitu kama hiyo Queen.
Na hii damu si mbaya, ni venye tu sina mahali pa kuweka ningekunywa.
Eh.
Si mbaya, kwanza mtoto mdogo uniongeza nguvu sana.
Na siku hizi umeanza gani?
Gani hizo?
Kunywa damu ya mtu? Eh.
Inakushtulia nini? Si hata wewe uanze kukunywa.
Eh, mimi sijai.
Mi biashara zangu hufanya venye nataka. Na mambo zangu huwezi jua tafadhali.
Eh. Hapa ni ukweli. Eh.
Uachane nayo, damu ni yangu, nikitaka kukula mwili na kula.
Eh.
Haikuhusu. Hebu kwanza tushughulikie huyu mtoto. Unaona amekufa, sasa tutafanya nini?
Eh.
Ama ni bosi wako? Ni bosi wako ametumana juu aliniwekea pesa nusu ya mtoto mmoja.
Hapana. Si hivyo Queen, si ati ni kitu kilichora. We tulishaongea na boss.
Juu hii kitu ina make sense juu aliniwekea pesa nusu, alafu akatuma mtu wake akuje uwe mtoto mmoja juu ameshindwa kulipa.
Hapana, unajua hata hiyo risasi ni kama mimi ilikuwa ina target ikapata huyu.
Unajua mi siku notice, nilishtukia tu marisasi.
Juu ndio nikahepa juu na ndio nilikuwa nimekuambia. Hapa hivi ni kujipanga. Hapa hivi juu hapa nakuwa na wasiwasi.
Na nakwambia naanza kushukule kijana mwenye nilikuwa nakwambia hapa.
Ule kijana.
Nilikuwa nakwambia nakaa mwizi.
Eh.
Huyo kijana maybe ni yeye. Na sijui kenye nataka juu mimi nitamtafuta, anataka vita sasa. Na akianzisha vita na Queen sijaishindwa. Namaliza kabisa.
Eh.
So venye amerusharusha hizo marisasi ni kijana amesomea.
Lakini huyo kijana anaonekana ako na ni expert. Nafaa umtafute.
Na naweza mtafuta, huyu si kijana mbaya vile. Though ameniulia mtoto. Nitaumana kwanza, nitamfinya.
Na inaonekana haiwezi kuwa peke yake ama kuna mtu ana pia anamguide pia.
Labda kona mkubwa wake.
Hebu ukimtafuta ujaribu pia ukae chini ukimhoji.
Juu tumeniambia alikuwa na kutarget, maybe mkubwa wake anakujua na alikuwa anataka kuue wewe.
Eh.
Maybe hata mnajuana, unajua kikulacho kinguoni mwako. Wewe unajua, wewe,
Hapa ni ukweli. Hebu ukimuona tu jaribu kumkalisha chini mhoji, alafu isikue tena umchukue ikue ule anamguide ndiye atukule. Lazima hii kitu huwezi chukua mtu. Ni kama mtu umechukua wote kwa barabara unamleta kwa nyumba yako na ujui venye yako. Eh.
Na nimemtafuta tukiwa na huyu kijana sijamuona mahali amepotelea. Lakini hana bahati. Nilikuwa nimemuona huko nikikuja.
Eh.
Hiyo sura niliimark. Kwa hivyo nitatuma vijana wangu wamtafute.
Mimi unajua na nimestuka sana.
Kwa usijali. Mi ni queen. Hizi vitu naelewa.
Na kutambua kweli.
So natoka tu kwenye natoka. Na nakuja kuingililia conversation yangu.
Eh.
Sasa mtoto innocent amekufa.
Aja pia mimi na hadi naanza kustuka stuka juu huku siku ingine sitakuja nikiwa hivi hivi.
Mpaka tujipange. Though mimi nakuanga tu, mimi nakuanga sawa, hata unishoot siwezi, iwezi penya.
Lazima kujipanga.
Mimi ni queen, nguvu niko nayo.
Na una nguvu ya kutosha.
Na deal na wewe hata bila hizo mabunduki ama nini.
Mimi hapa lazima nijipange.
Na ni kama ametorokea huku.
Hapa lazima nijipange pange. Nikikuja next round, nikuje mkono kavu. Hapa ni lazima
Na sijaisumbuliwa na mtu hii area, sijui leo ni nini.
Nakikataa fomu zetu, pia nikuwa na yangu tukimbizane na yeye.
Mi namalizanga kama hutaki kuingia kwa nini kwa business zangu.
Queen nikuulize.
Na kunywa damu.
Queen nikuulize. Mimi naweza kataa kuingia kwa biashara zako? Ni mara ngapi tunafanyanga na wewe?
Hapana. Huwezi.
Nimesha.
Nasema huyo kijana akikataa lazima nimpate leo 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 hii nitampata.
Leo kijana
Na nitamfinya mpaka niambie nani alikuwa amemtuma hapa. Juu hakuna venye mtu anaweza toka tu hivi akuje kutushambulia bure kama hajatumwa na kwanza Queen. Vile watu wananiogopa.
hapa ni kweli.
No way.
Kwanza muweke pale pazuri, usimuoneshe uko na ukali kwanza, umhoji hoji.
No way, ataua mtoto alafu ati nakuja kwa uzuri. Mpaka apate mabare kadhaa.
Hapa ni ukweli. Hapa ni ukweli. Ndio aseme ukweli nani anamtuma. Hii maneno halafu ilikuwa inanitarget. Ndio pia mimi nataka nifahamu mwenye anamguide ni nani. Kwanza huyo ndio nibambane na yeye.
Labda ni mtu mnafanyanga naye biashara amemtuma. Anataka kukumaliza.
Ya biashara isiendelee.
Ama achukue kitu yako. Unajua watu ni wabaya siku hizi.
Watu ni wabaya kweli.
Mi hakuna mwenye na trust, hata huyo boss wako. Hata labda ni yeye.
Inaweza kuwa ni ukweli.
Usiwahi trust mtu kwa hii biashara.
Nitachunguza hiyo maneno na mimi nikipata hivi nitajua venye nitafanya.
Sasa Tatu wachane nao juu nitaudhika na sitaki pressure ipande.
Hapana.
Sasa unajua itabidi nilete mtoto mwingine. Juu naona sasa ameisha. Yake imeisha tu hivi.
Na ikipatikana
Itabidi leo hii nitafute mtoto mwingine.
na hiyo
Hata sitaki kuambia bosi wako ati mtoto ameuawa.
ndio tena hii ni kesi ingine.
Itabidi nimetafuta mwingine tu after kutoka hapa juu. Sasa biashara ni na huyo kijana hana bahati.
Na huyo ni expert. Kama anajua kupima ilikuwa ina target hapa. Sasa ilikuwa ina target hata ni Mungu tu. Lakini nitajua.
Alafu anatoroka tu hivyo. Na mimi kweli niko hapa.
Inaweza kama hakuna mtu anamguide ile, kuna watu wa kampuni moja wenye niko na association na boss, ikuwe kuna mmoja anataka kunikula, lakini pia mimi haniwezi. Juu nikijua tu ni kummalizia kisniper.
Wewe unaweza vile unapotea potea hapa. Ndio ni venye uko umejipanga hukuwa na bunduki. Unajua ungeweza kukabiliana na yeye.
Sana. Unajua mtu kama ana weapon ni ngumu sana. Unajua ule ako na weapon. Sasa ni lazima uweze kutake cover, ujue pale utatorokea.
Hata nimeboeka.
Mimi hadi hiyo kitu imenistua. Sijaistuka hivyo.
Mi sishtukangi. Ah, vitu za kawaida hizo. Tena mi ni queen.
Mimi kuna siku niliona ukiwa na huyo jamaa lakini sikumakini sura. Hata siwezi kuambia anakaaje.
Mimi nilikuwa na yeye?
Ama si wewe.
Hapana. Huyo kijana nakwambia nimepatana na yeye hapa na sijai kuwa na yeye. Na nikakwambia anaonekana ni kama ni mwizi. Ni hawa hizi wanafanyanga kazi na hizo magani.
Na hiyo kitu ni kama nimejisikia. Si nimekuambia hapa hivi naona hatari. Ndio unajua pahali kunakaa hivi. Unajua pahali panakaa hivi msituni mimi naogopanga juu hujui nini itatokea mbele yako. Lakini ndio nakwambia hapa. Mtu anatakanga anajipanga na weapon. Next round nikikam, sitakaa mkono tupu.
Hata mimi.
Lazima nikuwe nimejihami.
Mi hata mi nimeshtuka. Juu biashara itafanywaje?
Hata
Unajua hawa hawana nguvu ya kujikinga.
ni watoto.
Sasa mpaka mimi nikuje na hizo mabunduki juu wanafaa unaona vile sawa amepoteza maisha yake tu bure bure hapo.
Mimi ningekuwa na pistol moja,
Ama nikuwa nawavalisha nini? Bullet proof.
mabullet proof. Ningekuwa na pistol, huyo kijana angeponea. Unajua ni venye huwezi gojea risasi. Hata ukuwe ati wewe ni mwanajeshi, kuna risasi unaweza ona huwezi gojea, ni lazima utake cover.
Na amepotea juu tumejaribu kumtafuta na Eli hapa. Hatujampata.
Haina shida.
Anaonekana hata anajua hii place vizuri. Majificho anajua huyo kijana. Na yuko mbali na hapa.
Huyo si mgeni. Sijui niangalie angalie, unajua naweza kuwa amejificha huku na.
Si mimi nimetafuta sijui kwenye ameingia.
Nimeona ametokea hii side. Yaani ile
Chana na yeye.
hapa nitakuwa nimejipanga proper. Juu ningekuwa na pistol tungekimbizana naye vizuri sana.
Lakini acha leo apone. Masaa ingine. Ngojea tu wewe utasikia.
Lakini jueni queen.
Utasikia.
Jueni queen na kutambua, najua utadili na yeye proper.
Vizuri tena. Ngojea tu hivyo. So
Sasa ndiye akufahamishe kila kitu, alafu wewe utaweza diadia.
Sasa huu mtoto tunafaa tumfanyie nini juu hata sijui tufanyie nini. Hata atazikwa wapi juu hatuwezi muacha hapa. Hii kazi ni ingine ngumu sana.
Na tena ati kuitia polisi tena itakuwa ni noma.
Acha tu. Tutajiingiza kwa ngori. Atuende uite makara wafanye nini? Si tuambie si ndo tumefanya mada hapa. Hii ni murder case na si ndo utakuwa ndani.
Sasa sijui venye tutafanya.
Sasa sijui venye tutafanya.
Sijui ama tutaita gari ama itakuwaje.
Tunafaa tumzike tu huku.
Huku
Sasa nitapigia maboys wangu baadaye.
watawapigia.
Juu we.
Hata kama ni kuwalipa na hiyo kuwaita si basi ule big boss ya kuongezea do.
Wachana. Sitaki ajue kama kuna mtu amekufa. Nataka nikitoka hapa niende nitafute mtoto mwingine.
Oh, hapa ni kweli.
Nimreplace na huyu. Ndo hata alifaa ajue.
We imagine kama ni mimi ningepigwa.
Juu
Sasa ingekuwaje?
Hata sijui. Wallahi. Jua?
Huyo kama si mtu wa kampuni, huyo kijana kuna mtu anamguide.
Huh? Mm. Mm.
Na kama kuna mtu anamguide, huyo jamaa ionekane si mchache.
Mm. Mm.
Na huyo namtuma, iwe pengine wanajuana na bosi wangu.
Mm. Mm.
Na nikijua ile nimumalize
Mm. Mm.
ama kati ya bosi wawili huyo
Mm. Biashara ni hivyo, ukipata mtu ana nini, anaingililia biashara zako, maliza. Juu huyo mtu atakufanyia kitu uta regret baadaye. Wewe ukijua ni nani, hakikisha umemalizana na yeye.
Kummalizia.
Hivyo hivyo ndo mi usurvive.
Na nikipata ni yule big boss, sasa atakuwa big boss, atakuwa ni paka nikuwe big boss.
Mm? Mm. Mm. Eh, you know way mtu atakuharibia biashara zako na venye umeng'ang'ana kwa hii miaka yote.
Maji
Hata kama ni yeye, make sure umemtafuta na umemalizana na yeye.
hapa ni kweli.
Hala, yani aji sasa.
Sasa kwani unaonaje? Sasa
Mm.
nashindwa venye nitafanya.
Usijali. Shukuru uko uhai. Jua mtu alikuwa amekutarget.
Alikuwa amenitaga. Wewe nimeona imenipitia hapa.
Ah.
Hata venye nimekimbia hivi usinaona nimeanguka.
Mm. Eh.
Mpaka nashindwa ni aje nikazirai. Sasa sijai pata kitu kama hiyo.
Hizi ni vitu nishazoea mimi. Mi nishazoea. Na hata sionangi ikiwa kitu kubwa. Juu amejaribu kuniua ameshindwa. Queen, nimepitia mambo mingi.
Pengine anasikia ngaa. Unajua ni aje kweli?
Mm.
Huyo kijana hata si target ilikuwa yako.
Mm. Mm.
Target ilikuwa ni mimi. Juu
Sinaona nikaona unajua ijapita side yangu, imepita huko ikapata watoto huko. Labda ilikuwa imekupima we kwa mkono.
hiyo ni mimi ilikuwa inanipima, ikahata ndio ikagonga huyu.
Mm. Mm.
Ikagonga huyu mtoto.
Mm.
Ni target ilikuwa ni mimi na huyo ni mtu.
Hakuna venye mtu atatoka huko ati akuja akuue bila kujua kenye anafanya. Labda ametumwa ama yeye mwenyewe ndo amejituma na anajua kenye anataka kwako. Juu hakuna venye mtu atakuua bure. No way.
Sasa wale wanafikiria watanimaliza,
Wewe fanya uchunguzi.
tapambana nao.
Kwanza uende kwa kampuni ujifanye tu wewe hujui chochote.
Unaona hizo vichwa zao zitakuwa ni kichungi.
Mm, mm, mm.